Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Hamza Mahane, ni mkurugenzi na kiongozi wa Al Huda TV Burundi. Leo kama tuko hapa kwenye ofisi yetu hii hapa ya Al Huda, tazama watoto zetu baada ya kuweza kumaliza kongamano la miaka 5 ya Al Huda, lakini mwishoni katika kongamano tulifanya proclamation kwa maana ya wanafunzi tayari wamerejea shule na tayari wamerejea kuanza safari yao tena nyingine ya mwaka mwingine wa kuibebelea Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu awabariki na wawekee wepesi. Ofisi yetu ni kawaida huwa tunatoa uniform kwa watoto zetu ambao wazazi wao ambao tuko pamoja nao, mifumo yetu ambayo wanaikubali. Kama unavyoona mmoja baada ya mwingine leo walikabidhiwa uniform zao, na kwa wale ambao ni wapya kabisa, wanafunzi wetu wapya walipata nafasi nzuri ya kuweza kutambulishwa. Shukrani zangu za dhati kwelikweli za nguvu kwa mashekhe zangu ambao wamelibeba jukumu letu la kongamano la miaka 5 ya Al Huda, Sheikh Abdi John, Mungu amhifadhi, Sheikh Jamal Swaleh pia Mungu amhifadhi, Sheikh Ismail Gogos, Mungu amhifadhi, Sele Nyama, Mungu pia amhifadhi ndugu yetu Chef de Zone wa Buterere Kizimana Musa Pedaya, Mungu amhifadhi. Namwomba Mungu atulipe sote, namwomba Mungu atubarikie sote. Nina imani yote nisingeweza kuyafanikisha pasina kuwa na mchango wa mashekh Sheikh Jamal Swaleh pia na wengine ambao naweza kuwa nimeafilika pia kuwataja majina yao, lakini waliokuwa nje ya Burundi pia shukrani zangu za dhati kwenu, lakini mama zangu wa Al Huda shukrani zangu za dhati kweli kweli, dada zangu pia, kila mmoja ambaye aliyetoa mchango wake kwa namna moja wala nyingine mpaka kulifanikisha zoezi letu hili ambalo limepambika na limependeza, makameramani wetu ambao walihakikisha kwamba tumeruka live kwa kupitia nguvu mbalimbali ambazo tumezikusanya. Leo tunakamilisha zoezi hili la tarehe 14 ambao tukiwa hapa ofisini kwa kutangaza rasmi sasa harakati zetu zinaendelea za kuweza kuitumikia umma. Tumezungumza zoezi la fishe kwa maana kwamba ya watoto mayatima ambao tuliokuwa nao kwenye ofisi zetu, lakini kadhalika tunachukua kwa gharama ya 300,000 tu, sawa na mwaka mzima. Unamchukua mtoto mmoja yatima kwa mwaka mzima 300,000, ambayo ni uniform zake, lakini kadhalika pamoja na madaftari kwa maana ya makae. Utatazama katika engo la shule kwa muda wa mwaka mzima ni 300,000, na tulikuwa na watoto 10 kabisa. Alhamdulillah, walipatikana wote ambao watakaoweza kuzitoa pesa hizo. Tayari fomu zao tumezikamilisha, hizi zitakuwa ni fishe kwao, na tunajaza hapa na tunakutumia inbox. Unamwona mtoto wako na utamfuatilia kila atakapokuwa akimaliza shule. Vile tena nadhani unaziona kadhaa ambazo tuko nazo, na mtoto picha yake inakuwa inawekwa hapa, inakuwa inaturahisishia kujua mzazi unamfuatilia mtoto wa aina gani, na utaenda unaangalia hatua moja baada ya nyingine. Wakati tunalimaliza hilo, kuna wengine watoto watano ambao nimewapata, na hawa pia ninaomba, naona nitazama video clip hii, mchukue mtoto mmoja ambaye unaweza ukamlipia shule, gharama zake za shule na mahitaji madogo madogo. Mwaka mmoja 300,000 tu franga za Burundi. Nina watano tayari, 10 ishachukuliwa na zoezi hili linaendelea. Niwaombe wote ambao walitoa ahadi zao kwenye kulikamilisha kongamano letu, kila mmoja aanze kulitekeleza sawa na kile mlichokikubali, ili tuweze kupata nguvu ya kutimiza ndoto ya uwanja ule, tuweze kupata nguvu ya kuweza kuwatolea ndugu zetu waliotangulia makaburini, maana ya marehemu. Allah wateremshie nuru na baraka katika kaburi zao. Ofisi yetu hii hapa itahitajia pia kujazia vitabu, maana yake mashafu, itajazia pia maana yake daftari, chaki, itahitajia pia kujazia. Sisi kwenye kuhifadhisha watoto Qur'ani huwa tunatumia penseli au tunatumia crayon. Maana yake hii kwamba hii inaturahisishia mtoto sehemu ambapo amefikia kwenye kuhifadhi, tunaweka alama. Kwa hiyo tunakuwa na urahisi wa kuweza kufuta, ili kwa maana kwamba masafu inabaki salama kwa namna moja wala nyingine. Unaweza na wewe ukanunua boksi lako moja kama wanavyofanya wengine, Malipo ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba yangu ni hizo hapo ambazo zinazopita, kuna Lumicash, kuna kodi ya Lumicash, jina ni Hamza Mahane. Niite ofisini kwako, sisi tutakuja na tutalitekeleza hilo. Na unaweza ukasema utakuja kuwatembelea watoto wako hapa, wanapatikana Bujumbura, Bukirasazi, barabara ya pili, namba 75. Haya ni machache nilitaka niyaseme leo. Washukuru wote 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 waliolifanikisha kongamano hilo, na tayari ofisi yetu inaendelea katika harakati. Mungu aibariki Alhuda na Mungu atubariki sote pia.
Al Huda, mwongozo wa jamii.